Utakuwa akili yako utulizi, basi unaweza ukafanyaje ukachanganyikiwa.
Mm.
Watu watakuchanganya sana.
Watakuchanganya sana kwa sababu hichi kipindi unajua, ngoja nikwambie kitu. Unajua sisi kwa bahati mbaya nchi yetu kuna mambo tumeyafanya kama labda sijui si ushirikina.
Mm.
Unajua Ulaya mambo yako wazi kabisa. Hata Fabrizio yule anapewa vyanzo vya taarifa na ndani ya klabu wenyewe ndo anamwambia basi sasa hivi tunaanza mazungumzo na Rodrigo.
Mm.
Yaani wenyewe wanatoa kwa sababu si kitu kibaya.
Eh.
Hii kwa sababu mnalisha mashabiki kujua mwendeleo wa timu yenu.
Nini ambacho kinaendelea?
Lakini hapa Bongo imekuwa tena kama ushirikina, ni mtu anaona kama kutoa yaani sio imekuwaje, ni mambo tu.
Sisi tuna mpira wetu kivyetu vyetu.
Jamani, mimi daily nasemaga mambo ya mpira wetu kivyetu sio ya kuiamini. Stephane Aziz Ki mechi ya mwisho akiwa na Yanga dhidi ya JKT. Mechi yake ya kwanza akiwa na Wydad dhidi ya FC Porto. Hivi uone hapo? Hebu jamani, hebu angalia jambo tofauti muelewe. Kwa nini mseme mpira wetu kivitu vyetu? Mtu katoka kucheza dhidi ya JKT mpaka na FC Porto, maana hivi vitu kwamba vinawezekana. Hakuna mpira wetu kivitu vyetu, mpira ni mmoja.
Kutoka Meja Isamuhyo mpaka Estadio Dragao.
Sio Meja Tanga, kwa kwani Tanga
Mkwakwani kule.
Mkwakwani
Mpaka MetLife.
mpaka pale Mohamed V, Mohamed wa tano, sio kwa game ile na FC Porto ndio mechi yake ya kwanza anaingia.
mpaka Estadio Dragao. Eh, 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 eh.
Mechi yake ya pili haijakaa vizuri dhidi ya naniliu nani hawa? Nani? Manchester City. Anakitwanga pale. Stephane Aziz Ki. Mwalimu kadhalika katoka Fountain Gate, mechi ya mwisho kacheza nani? Katoka hapo kwenye ligi kuu. Mpaka anakipiga na Juventus Turin na Manchester City, Al Ain ya Dubai. Toeni hizi kauli za mpira wetu, tukueni. Unajua haya mambo ndio maana yanatufanya sometime hata vilabu havipati vyanzo kwa sababu wana maapu wanayo. Yaani hapo wanazo. Haya mambo nataka tuone kwenye app huko wa Yanga jinsi huyu Balakoni tunavyoanza kuruka naye.
Mm.
Mtu afuatilie yani ile app inatakiwa iwe na amshamsha saa hizi. Tuone kule yani mtu anachukua kwa sababu hata mfano unavyoona hizi habari za vilabu vyetu Liverpool na nani. Wana website zao jua nazo.
Eh.
Na habari wanaanza kuziweka huko.
Wanakuweka huko ya kwenye website zao.
Ushafahamu vizuri? Habari hapo ndo anazitoa kwa ehe.
Kwa vyanzo vingine.
Sasa sisi tunafanya mambo mazito, yani mtu tena kama yani mtu kama mapenzi hivyo vichwa vichwa jamani.
Watu wanahofia mengi Momo. Watu wanahofia mengi.
Basi okay, hata kama unafanya mengi. Fanyeni kwanza mazungumzo. Unajua kuna mazungumzo ya awali kwanza yale kabla ya kwenda nje.
Eh,
Ndio nakupeni hiyo siri. Wazungu wanaanza kwanza nakaa kempu ya mchezaji, wanakaa na wanaelewana kabisa na mchezaji kwanza. Bwana kweli wanajua hapa uhakika hapa huyu tushamfunga tayari na kashaelewa project yetu. Huyu hapa abanduki. Wanahamia kwenye camp sasa ya club sasa. Mazungumzo na bwana maelewano yapo. Ndio wanakwenda kwenye public sasa. Kwa hata kija mtu pale unakuta wewe angalia sasa hivi safari hii mfano kwa nani ule Jokers ndio eh?
Gyökeres.
Gyökeres.
Alivyokuja tu yeye akasemaje, naitaka Arsenal. Unafikiri yule Arsenal kwamba alitaka basi kaambia ndio nyinyi njoeni. Walishazungumza.
Mm.
Ashaona project. Ndio akasema naitaka, ndio akasema naitaka Arsenal. Yani sitaki klabu nyingine zaidi ya Arsenal. Yani msichukue offer zaidi. Acha mwingine mfano nani Osimhen na Galatasaray. Akasema naitaka. Sasa hivi watu wanaanza kuzungumza kwanza huku na wanakuandaa Leeds na Liverpool. Watu wanakuandaa baada sisi mfumo wetu ni huu, tutakutumia hivi, mshahara wako ni huu. Sawa sawa, afu watu wanakwenda public sasa. Kwa hata kama akija mtu mwingine aje na 300, watu wasema namtaka huyu. Kwa klabu yako sasa hii ambayo inakuhitaji ishindwe labda kutoa pesa. Full stop. Football ni kwa namna hiyo. Sisi tunatakiwa mashabiki ndio kipindi chetu cha sisi kufaidika na habari za timu zetu. Mambo yanakuwa kama si mapenzi jamani, yani mtu tuna hujui umechanganyikiwa, ndio anakuta baadaye sasa wanapiganishwa. Sasa ingine sababu nani Yanga sasa ingine amtaki nani liu na Nasri, lakini mtapiganishwa momo.
Mm.
Yanga amtaka Nasri, baadaye Simba amempola. Kwa sababu amtoe hizo habari.
Simba ameshinda vita.
Mfano umuona tetesi. Tuambieni tu bwana, sisi katika mipango yetu huyo mchezaji hatuhusishwi naye. Full stop, tumeelewa. Kwa mambo yaishe. Lazima tutapiganisha hivi, mtaonekana mmeshindwa, kumbe mmewini. Hamkushindwa. Sababu siri zimekuwa nyingi.
Sasa Momo, klabu kama Simba inahusishwa na wachezaji zaidi ya 20, itatoa taarifa ngapi za kukataa kujihusisha na mchezaji?
Eh.
Sasa mfano kama kwa Simba wao sasa hivi lazima wapiganishwe kwa sababu wana kipindi kigumu.
Mm.
Lakini kipindi kigumu ni kukosa tu naniliu mataji. Lakini siamini kama kipindi kigumu kwenye kuijenga timu yao.
Kiuchumi.
Timu yao bado ipo imara, tunaiona. Kwa maana gani? Waliondoka wengi, ukiangalia si katika kikosi cha kwanza. Labda first 11 ni Shabalala pamoja na Ngoma, si ndio?
Ngoma.
Au wawili tu. Chamalon alituonyesha kabisa kwamba hana tena nafasi baada ya kuumia, alikuja Chamu kama Kalagwa pamoja na Abdurazaki. Alikava ile nafasi. Shomari Kapombe bado yupo kule. Kwa Flame bado yupo, na Kapombe bado yupo pale. Hapa ndani sikaondoka Ngoma, yupo Kagoma. Sio maana yake pale juu kuna Awa yupo. Mastrika wengi bado wote wapo wale. Winga na nini?
Mastrika watatu. Mbona nyewe mnamwacha Valentino Mashaka?
Sina nili naeka Mashaka watatu bado wapo.
Watatu.
Winga Mpanzu bado yupo. Kibu Denis bado yupo. Pressure nini hapo lipo? Waliondoka wote waliokuwa na nafasi klabu ya Simba. Maana yake kama walishindwa kutoa competition kwa hao walioanza, watakiwa wengine wapya. Kwa timu ni ile ile, isipokuwa sasa mapressure haya. Na msemaji naye akija aelezei katika misingi ya football, naye atakafuata hizi pressure kushindana na pressure. Waambie watu timu bado ipo. Huyu nani huyu Deborah Fernandez hana nafasi alikuwa.
Debora Fernandez.
Okejepha hana nafasi. Nani mwingine twende? Haya.
Aishi Manula.
Nouma.
Manula Simba alikuwa na nafasi.
Kelvin
Oh, yeah.
Nouma.
Kijiri.
Kevin Kidili hana nafasi.
Nouma.
Omari.
Omari Omari hana nafasi. Nani mwingine? Ule kazi ule hana nafasi. Nani mwingine twendeni?
Vante Nouma.
Noma.
Nouma.
Yeah.
Hakuna nafasi isipokuwa alikuwa na potential, nataka kabisa ni beki nzuri.
Ehe. Yeah.
Lakini hakutoa 90% katika mafanikio ya Simba aliyopata msimu ulioisha. Kwa maana yake bado na option kwamba kaondoka Shabalala. Shona bana, Shabalala ambaye alikuwa muda wote pia wenyewe anaweza kusema kwamba mtu bana inatosha.
Inatosha sasa hivi.
Kutosha kwa mchezaji sio mpaka sema a drop kiwango, hata muda anayekaa mafanikio aliyopata hawezi kumpa energy nyingine kama alikuwa na mwanzo, yani hata kuwa na njaa tena kwa sababu kushafanikiwa sana kwenye ile club. Kwa bado ipo na option kwenye kocha cha kwanza namba 3, kuna kiungo pale kwa Ngoma bado. Kwa watakiwa wengine sasa wazuri kuliko hao walikuwa wanapata nini kikosi cha kwanza. Ndio mpira kwa namna hiyo. Ukichanganyikiwa hapa, mkisikia hizi propaganda hapa, timu itarudi nyuma zaidi baada ya kusonga mbele. Simba Dele anasema Simba hawako mbali na mafanikio kwa sababu wao hawako mbali. Wangekuwa wanashika nafasi ya 4 walitakiwa wachanganyikiwe. Nafasi ya pili maana yake hauko mbali na ubingwa.
Finali Afrika.
Finali Afrika hauko mbali wewe na mafanikio.
Sawa.
Hauko mbali. Kwa hiyo wachane na mapropaganda, watoe habari zilizokamilika, watu washibe, waondoe stress mashabiki zao. Tabuli Isaac Mislan.
Haya.
Nashukuru.
Wanahitaji kama wachezaji wangapi kuwa madhubuti?
Leo zipo. Leo Simba hao ili wapambane na Yanga kwenye msimu ujao.
Ili tujue sasa kwamba hawapo mbali au wapo mbali.
Sasa hapa very nice.
Ndio.
Au question. It's a good question.
Yeah, nice question.
Good question. Au nice question. Good question.
Vyovyote tu.
Yaani iko vipi? Sasa hapa ndo hapahitaji propaganda. Unajua wakati mwingine timu nao haitengenezwi na wachezaji ambao wakubahatisha.
Tujue hapo. Ndio.
Mfano kama wewe Kante ushawahi kumuona?
Hapana, hakuna mtu ashaye kumuona.
Umeona eh? Kwa hapo tunabahatisha hapo. Tunasubiri Simba Day tuje tumuone. Sio maana yake? Lakini wakati Yanga inajenga timu yao walimchukua Juma Shabani, walikuwa mjui.
Juma tunamjua, tulimuona.
Alikuwa anamjua. Yeah, alikuwa anamjua.
Bangala walikuwa mjui.
Tunamjua.
Aucho.
Aucho walikuwa mjui.
Aucho
Alikuwa anajulikana.
Aucho tu kwa.
julikana.
Mayele alikuwa anajulikana kama yuko Sivita, ila alikuwa hana jina kubwa.
Ama yetu tulikuwa tumjui.
Yeah.
Mayele. Makambo alivyomlisha mzee wa hivi.
Ah.
Makamu tulikuwa tunamjua.
Hiyo alikuwa
Umeona eh?
Sio alimrudisha.
Alikuwa na magazeti kadhaa nje.
Asilimia kubwa walioleta Yanga jo walikuwa ni wachezaji ambao walikuwa wanatumika kwenye vilabu vyao na ni muhimu.
na hata sasa hivi akina Azizi hao.
Dirisha dogo walimchukua Shua Boy ambaye alikuwa tegemezi Azam FC na aliongeza kitu. Sasa tuache mambo ya kuchukua mtu ambaye tunabahatisha. Yaani mtu hujui kama Ukanta hatujui, tunasubiri Simba Day tuje tumuone. Sasa hivi timu hii frame iliyobaki hapa ni kuleta nondo ambazo watu wanajua kwamba si kama hivyo, mfano unavyosikia Soa. Nondo ambayo unajua imecheza hapa na imeonyesha kitu. Hapo sema yes, Simba hapa sababu amepata kweli, una shaka.
Gari imeshachanganya.
Usubiri siku ya Simba Day wala nini, una shaka. Lete nondo ambazo zinajulikana watu, usitoe ndio timu haijengwi namna hiyo. Timu haijengwi kwa mtu ambaye tukija hapa una mashaka mashaka naye.
Mo. Wiki hii Simba wanaanza kuachia bunduki zao.
Tweni hela.
Ah, subiri.
Bunduki ni bana, bunduki mtu hajulikani.
Staili yao safari hii ya usajili ndio kama hivyo.
Yaani wiki hii tutajua tu taratibu.
Toeni hela.
Vyuma vikianza kutambulishwa ndio tutakapoanza kufahamu.
Ingia pale ingia hapo kwa Yanga naye.
Hapa Simba imekuwa na
Toa bibili kwa Pacome, yaani umia tu huku nalia chooni, lakini kaja za kusimba Pacome. Babi mbili hapa atakata bi mbili Pacome. Hata mkataba huo.
Unaenda Azam unaondoka na Msindo.
Toa hela nyingi. Alafu huku nalia.
Ingia kwa face.
Simba ilihitaji ya msimu huu tumie kama B10 tu.
Eh?
Ebana,
Yes, B10 tu weka
Kama
shukrani sana.
mbili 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 watano hao.
Mawe. Kama
Toa B10 tu weka ba mbili mbili, yaani au moja moja tu. B moja B moja toa, wanatoa wenyewe wachezaji hao.
oya, kama msimu uliopita walitumia bilioni 7 kwenye usajili, wasio wasitumie 10.
Kwa nini asitumie 10 sasa hivi? Ah, propaganda ni maneno mengi.
Hivi zile kwa hiyo hizo saba.
na ilifike.